Kwa mfano, kwa mwili wa binadamu kuna changamoto ambazo zinaweza kupelekea maumivu ya mgongo, kama kuwa na uzito uliopitiliza inaweza kupelekea maumivu ya mgongo. Lakini pia kwa wale ambao wana changamoto ya kwenye uti wa mgongo, kwa maana ya kwamba labda walipata deformity wakati wanazaliwa ama walikutana nazo ukubwani. Kwa mfano wale wanaopata changamoto ya kibiongo au kwa kitaalamu ni kyphosis. Lakini pia kuna wale ambao wanapata changamoto ya kupinda kwa mgongo kwenda upande mmoja ambayo kwa kitaalamu inaitwa scoliosis. Lakini kuna ambao wanapata changamoto ya sehemu ya chini ya mgongo. Ukiangalia sehemu ya chini ya mgongo kuna hitaji kuwa na upinde kidogo, lakini kama kuna changamoto ya aina hiyo, maana yake kama endapo upinde ule umepungua anakuwa na loss of lumbar lordosis, au kama wale ambao wana upinde uliopitiliza na kupata changamoto ya kuwa na increased lumbar lordosis. Lakini pia kuna changamoto ambazo hazitokani na hizo. Kwa mfano kuna wale ambao wana changamoto zinatokana na umri. Umri unapozidi kwenda unaweza kupitia changamoto ya kuwa na maumivu ya mgongo, kwa maana ya kwamba unaweza kupata degeneration kwenye uti wa mgongo ambazo huwa zinaitwa DJD, degenerative joint disorder, ambazo huwa zinatokea mpaka kwenye uti wa mgongo. Lakini kuna wengine ambao wanapitia changamoto kwenye uti wa mgongo, kwa maana ya kwamba uti wa mgongo wenyewe ambao ni mfupa unakuwa na uzito mdogo ama low density na kupata osteoporosis. Hizo zinaweza kuwa changamoto ambazo zipo kwenye mwili wa binadamu.